Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Majina naitwa Ujudi Mohamed Ali, ni katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Kisewe, kata Chamazi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni tarehe 29, tumefanya mkutano wetu wa kikatiba ambao ulikuwa na kazi mbili, lakini moja ni kusoma taarifa ya kazi ya chama 2022 2023, lakini pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2022 2025. Nikiwa kama kiongozi katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, mkutano wetu umefana sana kwa matukio mbalimbali ambayo yametokea katika huu mkutano wetu. Cha kwanza kabisa kilichonifurahisha na hasa sisi viongozi wetu kilichofurahisha ni ule utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwani Kisewe tumepata neema kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ametutendea haki katika upande wa kupata shule ya msingi. Hapo awali kupata shule ya msingi, Mungu ametujalia tumepata shule ya msingi, lakini pia tumetengeneza madarasa mengine mawili ya awali. Lakini kubwa tulikuwa na tatizo la barabara ya Mbande Msongola. Hiki kilikuwa kilio cha muda mrefu sana cha wanakisewe. Kikubwa kilichofurahisha ni kuona mkandarasi ameanza na vipimo vya awali barabara yetu ya Mbande kuelekea Msongola. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Abdalla Chaurembo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi ambazo zimetufia kwenye kata yetu Chamazi na hasa katika tawi letu la Kisewe. Kwamba hii barabara ilikuwa ni changamoto, leo tumeona kila mtu shahidi kwenye mkutano huu na umati uliotiririka hapa zaidi ya wanachama 1000 na wameitika hapa kuja kusikiliza utekelezaji wa ilani na kuona vigingi kwenye barabara vimeshaanza kuwekwa. Naamini wamepata matumaini na imani kubwa kuelekea uchaguzi wa 2025. Naamini kama barabara hii itakamilika kwa wakati, CCM itakuwa haina mpinzani, na kwa sasa hatuna mpinzani na tuko vizuri, na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kura za kutosha, tunamhakikishia Mheshimiwa mbunge kura za kutosha, pia mwenyekiti wetu na diwani wetu, kwa sababu tunasema Kisewe na Chamazi ni ya Chama cha Mapinduzi.
Kutoa elimu ya ulinzi shirikishi katika jamii, kuongeza idadi ya ulinzi kulingana na ukubwa wa mtaa wetu, kuondoa makundi hatarishi katika mtaa wetu, kuchukua hatua za kisheria kwa wale wasiochangia fedha ya ulinzi. Elimu, tumefanikiwa kuwa na shule ya msingi Kisewe. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mbagala ndugu Abdalla Chaurembo na Mheshimiwa diwani wa kata Chamazi ndugu John Lawrence Gama kwa kushirikiana wao tulipata milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 20 na madawati 250 na matundu ya vyoo 24. Shule ya msingi Kisewe ilifunguliwa kwa mbio za Mwenge tarehe 16 mwezi wa 8 2021 ikiwa na idadi ya wanafunzi 1000 na walimu 21. Kwa sasa shule ya msingi Kisewe ina idadi ya wanafunzi 3602, walimu 36, madawati 250 na matundu ya vyoo 30. Pia halmashauri ya manispaa ya Temeke wamejenga vyumba viwili vya madarasa vya mfano kwa madarasa ya awali kwa thamani ya shilingi milioni 55 na senti. Changamoto, shule inakabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa. Shule ina uhaba mkubwa wa madawati yaliyopo ni 250, mahitaji ni 1137. Shule ina shubaka au shelfu za kutunza vitabu. Shule haina vyumba vya walimu. Shule haina uzio. Matarajio yetu kupata fidia kwa ajili ya eneo la shule ya sekondari, pia kupata fidia kwa ajili ya eneo la zahanati, pia kuongezewa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Kisewe, pia kujengwa nyumba ya walimu na ofisi na kuongeza walimu. Miundombinu, mtaa Kisewe kuna barabara zaidi ya 300 za mitaa zilizoibuliwa katika zoezi la anwani za makazi na barabara moja iliyo chini ya TANROADS Kisewe Road ya barabara zingine zilizo chini ya TARURA. Tulizoomba halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa ajili ya kujengewa kwa kiwango cha zege ni barabara ya Oysterbay, barabara ya Tambani, barabara ya Machimbo, barabara ya Madarueshi na barabara ya Mwalile. Matarajio, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutupambania bungeni na kuweza kupatia bajeti ya Kisewe Road kujengewa kilomita 4 kwa kiwango cha lami kutokana na msongamano kutoka Msongola mpaka Mbande. Pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kwa kupitisha vipaumbele kwenye barabara ya Tambani na barabara ya Darweshi kwa kuingia katika mpango wa DMDP. Barabara za Oysterbay na Mwalile Road na Machimbo kwa kujaza kifusi. Matarajio yetu mojawapo, baadhi ya wananchi wameonyesha nia katika kutunga mkono kifedha ili kuweza kujaza kifusi katika barabara hizo. Sapoti ujenzi wa vivuko, kalavati na Masai kwa Masai na kwa mjumbe Fortunata.
La nne, urasimishaji makazi. Mtaa wa Kisewe umerasimishwa na kuingizwa katika mipango miji na kuna viwanja takriban 10,000 vilivyotambuliwa na viwanja vilivyopatiwa hati mpaka sasa ni 406 na vinavyosubiri maombi ili kupata hati miliki ni 509. Matarajio yetu, mji wa Kisewe kujengwa kwa kufuata mipango miji na kuacha ujenzi holela, na wananchi wanapasa kuomba vibali vya ujenzi na kuwa na ramani ya mipango miji ili makazi yetu yaweze kupanda thamani. Changamoto, baadhi ya wananchi hawatoi ushirikiano katika kuelekeza, hawatoi changamoto katika kutoa ushirikiano katika kutekeleza mradi huu. Afya na mazingira, mtaa wetu Kisewe tumefanikiwa kuwa na mkandarasi wa uzoaji taka ili kuhakikisha mtaa wetu unakuwa safi ili kuweza kutunza afya ya mazingira na wakazi katika mtaa wetu. Mkandarasi wetu anazoa taka kwa wakati. Huduma za afya kwa ajili ya wakazi wetu zinatolewa na zahanati ya Mbande ambazo ni kinywa, macho, ultrasound, uzalishaji masaa 24, jengo jipya la X-ray na huduma mama na mtoto, baba, kliniki ya wajawazito. Huduma hizo zinatolewa pale zahanati ya Mbande. Elimu ya kutosha juu ya uzoaji taka. Wananchi wanalalamika tozo kwa kaya ni kubwa, wanaomba iwe shilingi 1000 badala ya shilingi 3000. Wafanyabiashara wanalalamikia tozo ni kubwa, takataka wanaomba zipunguzwe. Uhitaji ni mkubwa wa bima ya afya kwa wote kwa sababu gharama za matibabu ziko juu. Namba sita, biashara na ujasiriamali. Tumefanikiwa kuunganisha makundi mbalimbali ya ujasiriamali kuwapatia mikopo ya 10% iliyotokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuinua kiuchumi. Vikundi vilivyojadiliwa na kuingia kwenye mpango huo, Amafahadi, kuna Yasitiki, kuna Royo, Harekeka, kuna Dokamisa, kuna Mofina, kuna Epachu, kuna Siraji, kuna Yamrahani na Mwalimu na Pashuda. Vikundi vinavyokwenda kujadiliwa kuingia katika miongoni mwa vikao: Samasha, Zaemi, Logava, Siasha, Marina, Falumera, Ibare, Asifina, Lizamanu, Mokosha, Resema, Mitamba, Esma, Mwatano, Pezana, Fahanuru na Elima. Vikundi vilivyofanikiwa kupata mikopo mpaka sasa ni Mofina Group wamepata taslim shilingi milioni 41, wanashughulisha na uuzaji wa viazi mbatata sokoni kwetu hapo Mombasa. Na pia Ashiha Disable Group wamepata mkopo wa bajaji tatu zenye thamani ya pesa taslimu shilingi milioni 30, kazi yao ni usafirishaji. Pia na Panapanabe Jasiri Woman Group wamepata mkopo wa bajaji 4 zenye thamani ya pesa shilingi milioni 39,918,800, wanajihusisha na usafirishaji. Mafanikio: kikundi cha Wambaso kuanzisha soko la mazao vyakula mtaa wa Kisewe imetoa fursa nyingi kwa wakazi wa Kisewe, zaidi ya wafanyabiashara 1000 wanajiingizia kipato. Stendi chini ya Kisewe chini ya mwekezaji Jonesa Logistics Enterprises imetoa ajira kubwa kwa wakazi, kurahisisha usafiri kwa wakazi wa mtaa Kisewe. Matarajio: mji wetu wa Kisewe kuwa mji wa kibiashara, kupanua wigo kwa wafanyabiashara wajasiriamali wa Kisewe, kuongeza mzunguko wa kifedha kutokana na soko la mazao, vyakula na nguo, kuongeza ajira, kuhamasisha wafanyabiashara kuwa na soko la pamoja Kisewe Pano Center hapo barabara vizuri kutoka barabarani. Halmashauri kuendelea kutoa mikopo kwa makundi maalum. Maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge jimbo la Mbagala na Mheshimiwa Diwani wa kata Chamazi na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kutupatia mtaa wetu wa Kisewe mradi wa maji safi na salama kutoka DAWASA, ambapo mpaka sasa hatua ya usambazaji wa mabomba imefanyika, baadhi ya wakazi wamepatiwa huduma, mabomba kusambazwa maeneo yote ya mtaa Kisewe, kuwapatia huduma wananchi wenye uhitaji wa huduma hiyo. Namba 8, michezo. Uongozi wa serikali mtaa Kisewe kwa kushirikiana na makundi mbalimbali tumefanikiwa kuunda kamati ya michezo na kuunda timu ya mpira na miguu ikijulikana kama Kisewe FC. Matarajio: kusapoti michezo mbalimbali hususan mpira wa miguu ili vijana kujipatia fursa kuonesha vipaji vyao ili waweze kupata ajira. Kuunganisha makundi mbalimbali ya michezo ili kuleta mahusiano karibu ili kupata fursa mbalimbali katika jamii. Timu yetu ya mtaa Kisewe pia kujiunga na ligi daraja 4, pia kuwa na timu ya Rede na kupenda kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuweza kutusikiliza ndugu wananchi au na Chama cha Mapinduzi na ndugu walikwa.
Hii ni taarifa yetu fupi kulingana na utekelezaji wetu tokea tulipochaguliwa 2019 mpaka 2024. Asante sana ndugu wa Chama cha Mapinduzi.